الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye matatizo awaondolee matatizo yao, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, na sisi tulioko hai atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka. Waislamu ndugu zangu, katika dakika tulizonazo tutaiangalia hadithi moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposema, dhaqa ta'ma al-imani man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Mtume asema dhaqa ta'ma al-iman, ameonja utamu wa imani. Man, mtu ambaye radhiya, ameridhia, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, rabba, ameridhia kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Mola wake, wa bil islami, na ameridhia kuwa Uislamu dina, ndiyo dini yake.
Jambo la tatu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ameridhika kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, ndiyo nabii wake na ndiye mtumi wake. Haya ni mambo matatu. Kama namna unavyokula chakula ukakionea tamu, kama namna unavyokunwa juisi ukaionea ladha, basi vile vile hii iman ina testi yake, ina utamu wake, ina ladha yake. Ikiwa wewe ni mu'min, ni lazima ile ladha ya imani uwe waipata katika moyo wako. Ikiwa iman hujaipatia ladha ndani ya moyo wako, basi ni imani mujarradul kalam, ni imani kimazungumzo, lakini si iman ile ambayo imezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad. Suali, ni mambo mangapi ambayo nikiwa nayo mimi nitaona ladha ya iman, nitaona ule utamu wa iman? Ni mambo matatu. Na katika haya matatu zaidi sisi leo tutazunguka katika jambo moja, lakini kwa jumla ni mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume asema dhaqa ta'ma al-iman, amepata, ameonja utamu wa imani, ladha ya imani, mtu ambaye radhiya billahi rabba, ameridhika kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Mola wake. Hili ndilo jambo la kwanza, kuridhika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola. Ni nini maana ya Rabbi? Rabbi katika lugha ya Kiarabu ina maana mengi, lakini miongoni mwa maana yake ni yule anayeyapekesha mambo yako, ni yule anayekutengezea mambo yako, ni yule ambaye yuwakulea kuanzia hujitambui. Yeye ndiye anayekupa riziki, yeye ndiye anayekupa kinywaji. Ukiwa mgonjwa, yeye ndiye anayekupoza, yeye ndiye aliyekujalia leo umevaa nguo, yeye ndiye aliyekujalia akili yako ni timamu. Huyu ndiye anayeitwa Rabbun. Kwa hivyo kuridhika kuwa Mwenyezi Mungu ni Rabbi ni kwa kuwa yeye yuwa kuangalia haya na mengine zaidi ya haya. Dhaqa ta'ma al-iman man radhiya billahi rabba. Ikiwa wataka utamu wa iman, jambo la kwanza ridhika kuwa Mola wangu ni Allah aliyeniumba, anayenipekeshea mambo yangu, anaye ni Allah. Utakaporidhika na utakapoamini ya kuwa mambo yako yametawaliwa na Allah na kuwa umeridhika kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Rabbi kwako wewe, ni lazima utaridhika na maamuzi ya Mwenyezi Mungu atakayoyachukua juu yako. Mwanadamu, ndugu zangu, mwanadamu huyu ambaye kwamba ni mimi na wewe, namna atakavyoishi, kuna mambo aweza akayakisia akayaona kuwa mwisho wake ni mzuri, na kuna mambo mwanadamu aweza akayakisia akayaona kuwa mwisho wake ni mbaya, na kuna mambo mwanadamu hajui. Kuridhika kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Mola ni kuridhika lolote linalokujilia ulikubali na umuombe Mwenyezi Mungu katika jambo lile, ndani yake kuwe na kheri, kwa sababu maadamu yeye Mwenyezi Mungu ndiye Rabbi, yeye ndiye anayejua zaidi ni kitu gani kinakufaa wewe Muislamu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsifu mu'min katika hadithi ambayo kama tumeizungumza mara kwa mara. Mtume alimsifu mu'min aliposema ajaban li amri almu'min, huyu mu'min, mu'mini yupi? Mu'mini ambaye tumesema radhiya billahi rabba. Mtume asema huyu mu'min mambo yake yote mimi hunistaajabisha. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Mtume asema na mambo aliyonayo mu'min hawezi kuyapata mtu mwingine Ila na yeye ni sharti awe mu'min. Ni lipi? Mtume asema in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Mu'min akipatikaniwa na mambo mazuri huinua mikono akasema alhamdulillah. Kule kusema alhamdulillah ni khairi. Na mu'min akipatikaniwa na matatizo huinua mikono akasema ya Rabbi nakushukuru kwa haya ulionipa, ya Rabbi mimi nitafanya subra kwa haya ulionipa. Kule kufanya subra ikawa ni kheri kwake. Mtume asema haya ni mambo mawili hayapati isipokuwa mu'min. Dhaqa ta'ma al-imani man radhiya billahi rabba. Wautaka utamu wa imani, ridhika kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Rabbi, ridhika kuwa Mwenyezi Mungu ndiye Mola wako. Na maadamu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wako, basi ridhika na maamuzi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atayafanya kwako, kwa sababu wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu yuwajua, nyinyi hamujui. Angalia siri ya mwanadamu. Angalia siri ya mwanadamu. Mwanadamu aweza akaliona jambo ni zuri daraja ya mwisho, akalipenda jambo lile daraja ya mwisho, kumbe katika jambo lile ndani kuna matatizo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwanadamu huyu huyu aweza akaliona jambo akalichukia daraja ya mwisho, hataki hata kuliona, yuamini kwamba hili jambo ni ukorofi, yuamini kwamba hili jambo halifai. Kisha kumbe katika jambo lile lile Mwenyezi Mungu amejalia kuna kheri ndani yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hii ndiyo haqiqatun qur'aniyatun, hakika ambayo hakuna anayekubali kuwa nayo ila yule ambaye radhiya billahi rabba. Nataka tusome aya tatu, na kila moja katika hizi aya tatu uziangalie huku nyuma zimeteremka kwa sababu gani, au kilichokuwa kizungumziwa huku nyuma ni kitu gani, kisha ndio uamini kwamba wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ndio utambue ya kwamba dhaqa ta'ma al-imani man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Aya ya kwanza isome katika Suratul Baqara, kama sikosei, aya 216. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhiwa nyinyi Waislamu, mumelazimishwa mupigane na makafiri. Wa huwa kurhun lakum, lakini kupigana vita ni jambo ambalo kwamba lachukiza. Mwanadamu apenda aishi katika amani. Mwanadamu hataki mambo ya vita, vita ambavyo kwamba waenda hujui utarudi umejeruhiwa au hujui utaregeshwa ni maiti, hujui watu wako uliowaacha utawaona tena, au hujui utazikwa kule kule ulikouliwa. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Lakini angalia Mwenyezi Mungu asema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, yawezekana jambo likawa nyinyi la wachukiza, kumbe katika hilo hilo linalowachukiza ndani kuna kheri. Akasema na kinyume chake, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na yawezekana mkakipenda kitu kufa kupona, waona ni hiki tu. Mwenyezi Mungu asema wa huwa sharrun lakum, kumbe katika kitu kile ndani kuna shari. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu yuwajua, nyinyi hamujui. Sasa Muislamu afanye namna gani? Muislamu msimamo wake katika jambo lolote ni aamini ya kwamba alkhairu fi makhtarahu Allah, kheri ni katika kile ambacho Mungu amekuchagulia. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili isome katika Suratu Nisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Soma nyuma, Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha, si halali kwenu muwarithi wanawake kilazima. Yani sio mimi nikishakufa ndugu yangu ataka kumrithi mke wangu lazima, aweza akamuoa kisheria, lakini atamuoa kwa maelewano mapya, mahari mapya, ndoa mpya, baada ya kumaliza ida. Zamani kabla ya Mtume Muhammad kuja, mimi nikifa kama leo, ndugu yangu ana uwezo wa kumrithi mke wangu kama anavyorithi nguo zangu. Atakwenda tu achukue kama ni kitambara, kama ilivyo katika tafsiri, amrushie mke wangu, amwambie nimekurithi kama nilivyoirithi mali ya ndugu yangu. Na yule mke hakuna eda, yuwatoka nyumba hii au yuwatoka kwa huyu yuwaingia kwa huyu. Mwenyezi Mungu akatwambia, la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, si halali kwenu kuwarithi wanawake kinguvunguvu. Mke hataki, leo una lazima, maadamu uliolewa na ndugu yangu. Wala ta'dhuluhunna, msiwazuie. Litadhhabu bibadhi ma ataitumuhunna, ili muwapokonye baadhi ya mahari muliowapa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini na wanawake kwa uzuri, tangamane na wao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia. Na haya ni mambo hutokea. Huja wakati mtu akaona huyu mke amemchoka, huja wakati ukaona huyu mke ana lazima gani, huja wakati ukaona huyu mke basi afadhali aende nichukue mwingine, kuna mwingine mdogo zaidi ambaye mambo yake mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu asema fa in karihtumuhunna, mkiwachukia hawa wake zenu, fa asa an takrahu shay'an, huenda mukakichukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kumbe kheri iko katika kile kile ambacho kwamba ungechukia. Waweza ukamchukia mke mpaka ukampa talaka, waweza ukamchukia mke huna habari naye, kumbe kheri yako ya maisha, kheri yako ya mafanikio, kheri yako ya kuheshimika, kheri yako ya kutambulika, mambo yako Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na sura ya yule binti. Ukiishi naye ndio utafungukiwa. Lakini mwanadamu hajui, mwanadamu hajui. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu yuwajua, lakini sisi ndio ambao kwamba hatujui. Kwa hivyo leo utaona watu, mtu amemwata mke hana habari na yeye, ameata mpaka watoto, hataki hataki hataki, hata kulisikia jina la mwanamke hataki kulisikia. Kumbe lau angeliishi naye. Ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, waweza ukachukia kitu, Mwenyezi Mungu akajalia ndani ya hicho kitu kuna kheri nyingi sana. Hii ni aya pili, imo katika suratu An-Nisa. Aya zote mbili, iliyomo katika suratul Baqara na iliyomo katika suratu An-Nisa, zimetutolea sura picha ya wazi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeyajua zaidi maslahi ya mja kuliko mja kuyajua maslahi yake yeye mwenyewe. Twende aya ya tatu katika suratu Nur, aya 11. Mwenyezi Mungu alituelezea katika suratu Nur masala ya Mama Aisha kusingiziwa kuwa ni mzinifu kwa kisa kirefu ambacho tumekizungumza katika mimbari hii. Mtume alayhi salam alipokwenda katika vita vya Banil Mustaliq, na katika vita hivi alimchukua Mama Aisha. Mama Aisha akapoteza mkufu wake baada ya kwenda kujisaidia. Mtume akaamrisha msafara ukaondoka, watu wakitarajia Mama Aisha yuko ndani ya msafara. Mama Aisha amerudi kuangalia mkufu, akija msafara umeondoka. Amelala chini ya mti akitarajia kuwa kutajulikana kuwa siko msafara urudi nyuma. Watu wakaendelea na msafara mpaka waingia Madina.
Mama Aisha ameshtuliwa na sauti ya mwanamume yasema subhanallah, subhanallah. Akifungua macho amuona ni mmoja katika masahaba wa Mtume, Safwan ibn al-Mu'attal. Mama Aisha asema katika hadithi, sijaonapo mwanamume mwenye heshima kama Safwan. Mimi ni mwanamke, mwituni ni mimi na yeye tu, hakuna watatu. Watatu ni ule ngamia. Asema lakini amemuinamisha ngamia, wakati mimi nataka kumpanda, kwa kuwa mimi ni mtoto wa kike, nguo zitanipanda. Safwani akawa yuangalia kando asinione miguu wakati nikimpanda yule ngamia. Mpaka nilipopanda nikakaa vizuri, nikamwambia niko sawa. Akamuinua ngamia, haniangalii, yuangalia mbele. Asema tumekwenda hivyo hivyo mpaka Madina, hatuzungumzi zaidi ya kuwa yuasoma Qur'ani na kusema subhanallah. Asoma Qur'ani, hakuna mbia baya lolote. Lakini walipoingia Madina, na twajua tena dhanna, mashallah. Na hapa ndio ujue ikiwa wakati wa maswahaba kulikuwa ni hivi, huu wakati wetu hadith anil bahri wala haraj, zungumza utakavyo. Kwa kuwa wameonekana ni Safwan ibn al-Mu'attal mwanamume, Mama Aisha ni mwanamke. Wametokea wapi? Wametokea mwituni. Kuna mtu watatu? Hakuna. Jamaa wakaanza kulipiga twari kama ambao wamafumania, he, mzinifu, mke wa mtume mzinifu, mke wa mtume anzini na fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nataka ujue ndugu yangu Muislamu, kama kuna kitu cha vunja nyumba, cha vunja heshima, ni mume kutangazwa mtaani kuwa mkewe ni mzinifu. Nazungumza tena hii lugha, kuibomoa nyumba ya mtu ni kutangae kwamba mkewe ni mzinifu na mume ameridhika mwenyewe waishi naye, ile nyumba umeiangusha maana. Sasa waionaje ikiwa ni nyumba ya mtume? Kuna maana tena? Ikiwa mtume mke wake ni mzinifu, haya hao wengine itakuwaje? Ndio tafsiri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisa kirefu mpaka masala yakamalizika, mpaka zikateremka aya 11 za kumtetea mama Aisha kwamba hakulifanya lile tendo. Naitaka aya moja tu ambayo yatuzungumzia haya tuliyoko nayo. Mwenyezi Mungu wakati akieleza hichi kisa alikuja akasema hivi, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhanie kuwa mama Aisha kusingiziwa kuwa ni mzinifu ni shari. Kibinadamu utaona ni shari. Mwenyezi Mungu asema bal huwa khairun lakum. Wakati mwingine ile kheri hudhihiri kupitia kwa shari, na wakati mwingine ile shari hudhihiri kupitia kwa kheri. Waweza ukajiona umefaulu daraja ya mwisho, kumbe katika kufaulu ndio waanguka. Mutanabbi ana ubaiti ameandika asema idha arada Allahu ihlaka namlatin samat bijanahaiha ila aljawi tas'adu. Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza tungu huyu, akitaka kumwangamiza humpa mbawa akaruka. Yaani wewe ukimuona tungu ampewa mbawa yuruka, kuruka na mbawa ni kitu kibaya? Si kibaya, lakini tungu na kuruka mbapi na wapi? Sasa ukimuona tungu yuwaruka, usende ukasema ndiyo kufaulu kule. Hiyo enda kuangamia na upepo kule juu, ule upepo hatouweza, si mambo yake yale. Sasa na wakati mwingine mwanadamu aweza akaona yuwafaulu, akaona kuwa nimemaliza, kumbe katika kule kufaulu Mwenyezi Mungu atakuja kukuporomosha ukitahamaki uko asfala safilin. Na wakati mwingine ukamwona mtu yuwaharibikiwa mpaka ukaona hasimami tena yule, akaja akasimama mpaka ukashangaa, kwa sababu mambo yote yamo katika wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Mwenyezimungu yuwajua, nyinyi ndio ambao kwamba hamujui. Na ukiangalia ndugu zangu utaona mifano tele, mambo ya kheri yanavyodhihiri, lakini kupita kwa mgongo wa shari. Ukaliona jambo limetokea mpaka ukasema ya Rabbi, mbona limekuja hivi? Kisha Mwenyezi Mungu akalitatua jambo lile lile, ukaliona limekaa vizuri zaidi. Angalia katika mifano ya zamani, ni nani yuwatarajia? Ni nani alitarajia kumchukua mtoto mdogo anayesonda atiwe katika sanduku, sanduku lile litupwe baharini? Ni nani aliyetarajia kwamba hili jambo ingawaje ni ovu, ndani yake kuna kheri? Nabii Musa alayhi salam, lau lisingelifanyika hilo, angeliishi maisha ya kujificha umri wake wote, kwa sababu ahadi ya Firauni, mtoto yoyote wa kiume katika Bani Israila ni wakuuliwa. Lakini angalia Mwenyezi Mungu yuwamtaka Nabii Musa alelewe ndani ya nyumba ya Firauni, katika mapaja ya Firauni. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo tu wa kumtia ilhamu Firauni na akamchukua mle yeye. Lakini kwanza ule mfumo mpaka wa Firauni kumpata Nabii Musa ni Nabii Musa atupwe baharini. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, njia ya kupatia huo ufalme wa Misri na kuwaongoza watu, njia yake ni ipi? Njia yake ni ya kupigwa na ndugu zake, auzwe, anunuliwe, apelekwe Misri, akauzwe tena mara ya pili, akulie katika nyumba ya Al-Aziz, atamaniwe na mke wa Al-Aziz, afungwe jela miaka 7. Kosa lake ni nini? Kosa lake mpaka kupigwa nini? Kosa lake mpaka kuuzwa mara mbili nini? Kosa lake mpaka kutamaniwa na mke. Mke anitamani mimi, dhambi langu liko wapi mimi? Mpaka kwenda kufungwa jela miaka 7, yuwatumikia kifungo ambacho hana kosa. Ni daraja. Haya yote ukiangalia mabaya, lakini ni daraja ya kufikishwa pale alipofikishwa, alipofikia pa kwamba yeye ndiye Azizu Misri. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwanadamu lolote linalokupitia muombe Mwenyezi Mungu ajalie ndani yake ile kuna kheri. Likiwa ni zuri, muombe Mwenyezi Mungu ajalie ndani kuna kheri, na ikiwa ni baya pia muombe Mwenyezi Mungu ndani yake kuwe kuna kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati yuagura kwenda Madina, Mtume alipotoka nje ya Maka aliomba dua akasema, Allahumma innahum akhrajuni min ahabbi albiladi ilayya fa askinni ahabba albiladi ilayk. Ya Rabbi, hawa watu wa Maka wanitoa mji ni upendao, nipeleke katika mji upendao wewe. Nani ambaye hufurahi kufukuzwa kwao? Lakini Uislamu mpaka hapo ulipofika ni hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Mpaka hapa sisi leo kuwa Waislamu na mpaka Uislamu kuenea dunia nzima ni kwa sababu ya hijra ya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Lakini angalia ule mfumo wa mpaka leo Uislamu kufikia hapa. Hakukutandikwa tu barabara ya lami, Mtume akaambiwa haya, gari hilo, dereva huyo, barabara ni ya lami, hakuna shimo, hakuna chochote, wewe ukikanyaga mafuta kanyaga tu. Hapana, hapana. Barabara hiyo ya kumfikisha mpaka Uislamu tuupate, barabara ilikuwa na mabonde, ilikuwa na milima, ilikuwa na mashimo, mpaka mwisho Mtume Muhammad aingia Maka na ushindi ameupata, lakini aliupata baada ya kupitia matatizo. Kwa hivyo huenda matatizo ambayo mwanadamu yuyapitia ikawa ndiyo njia ya kufaulu kwake, na mifano ni mingi ndugu zangu. Twasoma Sulhul Hudaybiyah, twaisoma Sulhul Hudaybiyah ambao ndio mfano wa wazi zaidi. Wakati Mtume alipoota kuwa yuwafanya umra, akaenda na masahaba, akazuiliwa asiingie mji wa Maka kufanya umra. Baada ya mazungumzo marefu wakafanya mkataba. Sasa usikize huu mkataba na uyasikize maneno ya maswahaba waliokuwa wakizungumza.
Mtume yuwafanya mkataba na Suhail ibn Amr. Katika mkataba wamekubaliana kwanza watu wasipigane miaka 10. Yaani sisi Waislamu na nyinyi makafiri tukae miaka 10 hakuna kupigana. Hiyo imekubaliwa. Jambo la pili katika mkataba, ikitokea Muislamu yoyote amekwenda kwa makafiri, yuwataka kuwa kafiri, Muislamu yoyote ameacha Uislamu ataka kuwa kafiri, Mtume hana ruhusa kumuingilia, ni amuache awe kafiri. Na ikitokea kuna kafiri yoyote ataka kuwa Muislamu, Makureishi wana haki ya kumzuilia. Waionaje hii? Ina unyonge ndani, haina unyonge? Mtume akamwambia nimekubali. Hii ndiyo katika zile bunud za sulhi, hii ndiyo ambayo kwamba iliwafanya maswahaba wakakasirika. Wamwambia Mtume, ya Rasulullah, waridhika na hili? Yani mmoja wetu akenda kwao wampokee, lakini mmoja wao akija kwetu wana uwezo wa kuja kumchukua. Yazungumzwa hayo na Mtume ashakubali. Yazungumzwa hayo, mmoja katika watu waliosilimu Abu Jandal amekuja mbele ya Mtume, amwambia Mtume, mimi nimepiga shahada, ashhadu an la ilaha. Mtume amwambia, ingawaji ni Muislamu lakini utarudi kule kule. Ya Rasulullah, mimi nimekuja. Mtume amwambia, unchelewa kidogo, yani umekuja na mimi nishakubali. Sayyidina Umar mpaka amemfuata Mtume, amwambia Mtume, alasta Rasulullah, wewe si mtume kwani? Ulikuwa ukituambia tuambia tu kwani mtume, labda wewe si mtume pengine. Mtume amwambia ana Rasulullah, mimi ni mtume. Amwendea Sayyidina Bakar, amwambia Sayyidina Bakar, kwa nini mtume amkubali hili? Alaisa Rasulullah, si mtume? Sayyidina Bakar amwambia, ehe, ilzam gharza, hapo uliposimama simama hapo hapo, ni mtume na yuwajua anachokifanya. Ndugu zangu Waislamu, isomeni historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kuna mengi, kuanzia Mtume atumilizwe, kuanzia Mtume atumilizwe Maka miaka 13 na mpaka Mtume kufanya sulhul Hudaybiyah, watu waliosilimu kipindi kile cha miaka 13 mpaka sulhul Hudaybiyah, na watu waliosilimu kila kipindi cha sulhu, wengi ni wale waliosilimu wakati wa sulhu. Wengi ni wale kwa sababu ni kipindi hakuna vita, watu waingilie na kibiashara. Waislamu wakaitumia nafasi ile kufanya dawa, kukasilimu watu wengi, wengine wakajidhihirisha, wengine wakawa wajificha, wangojea siku tu mambo yakidhihiri. Na ndiyo maana Fathi Makka iliposimama, watu umma walisilimu mbele ya Mtume Muhammad, kwa sababu ilikuwa da'wa tayari ishawaingia. Lakini masahaba kwa wakati ule hawakujua, waliona ya kwamba huu ni unyonge. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yani unyonge wote huu bado hii ni fathi hii tena Mungu ameita fathan mubina. Mtume akamwambia naam, huu unyonge ambao nyinyi mwauona ni unyonge, hii ndio fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina, si fathi Makka. Kauli yenye nguvu kwa ulamai ni sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ndiyo fathan mubina. Lakini ndugu zangu, yote haya ni wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Leo ndugu zangu, tumalizie khutba. Ni watu wangapi wameharibikiwa katika kuharibikiwa Mwenyezi Mungu akawatengezea? Ni wazazi wangapi ambao watoto wao, mabinti zao wameachwa? Mzazi akajikunja akaona yuona dhiki, binti yangu leo ameachwa, ameregeshwa kwangu, pengine ameregeshwa na watoto. Kumbe Mwenyezi Mungu amempangia atapata mume bora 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 milioni mara kuliko huyo ambaye kwamba amepita. Mangapi haya katika maisha yafanyika? Kitu muhimu ni mtu yakimpitia mambo kama haya amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jaalia katika haya haya matatizo ndani kuwe kuna kheri kwangu. Leo ni wangapi ambao hukimbilia? Mtu hukimbia kwa madaktari, akakimbilia kwa waganga, Akanwa mpaka visivyonweka ili tu apate mtoto. Aona kila mmoja ana mtoto, aona kama ambaye yeye ankosa, labda Mwenyezi Mungu amemdhulumu, labda yeye hafai. Kumbe Mwenyezi Mungu amejaalia kule kutopata mtoto ndiyo kheri kwake. Lau atapata mtoto, yatakayomkuta ni makubwa. Ni wangapi leo riziki zao ni za tabu, ni maisha ya dhiki, mpaka mtu ajiuliza ninamkosea nini Mwenyezi Mungu? Kumbe katika ile dhiki na katika maisha ya kero anayoyapata ndani ndio kuna kheri, ndio wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yote haya ndugu zangu ni kule kufanya istislam. Lolote linalokupitia katika maisha, liwe ni zuri liwe ni baya, muombe Mungu ajalie ndani kuwe kuna kheri yako. Hii ndio kitu muhimu ambacho Muislamu atakikaniwa aondoke nacho. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, ayajalie maisha yetu yote yawe ni ya kheri. Mwenyezi Mungu atujalie turidhike na maamuzi yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.